E bwana, mitandao ya kijamii hainaga limitation ya kwamba mipaka fulani hivi kwamba ukiposti kitu basi akiwezi kufika nchi fulani, ukiposti kitu basi kikifika eneo fulani hakitaonekana na vitu kaa hizo. Na hii inatupa uhuru sana kuweza kupata pia watu wapya au followers wapya, engagement mpya katika account na vitu kaa hizo. So hii imekuwa ni moja kati ya opportunity kubwa sana ambayo wasanii wengi wamekuwa wakiitumia kuweza kuposti, lakini pia kureveal maisha yao wakiamini kwamba kazi zao wanakuwa wanaziposti, lakini pia mafanikio yao wanakuwa wanaposti katika maisha daily routine, basi huwa yanachangiza kwa kiasi kikubwa sana kwa kuongeza followers, lakini pia na engagement kubwa ya watu katika akaunti zao, na mwisho wa siku wanajikuta bwana wapo katika mazingira mazuri ya kuendelea kutengeneza maokoto katika digital platform, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakuwa ni ma-influencer wakubwa sana haswa katika industry au kiwanda ambacho wapo, either ni cha muziki, cha comedy na vitu kaa hizo. So kuna kitu ambacho kimeweza kuhappen katika mitandao ya kijamii right now na kuweza ku rise up maneno mengi sana kwa watu, hasa kwa fans ambao wameweza kureact vibaya sana against moja kati ya macelebrity wakubwa sana kutoka hapa 255. Na huyu bwana si mwingine bali ni Zuchu. Kumbuka Zuchu bwana ni moja kati ya macelebrity wanaofanya vizuri sana katika industry, lakini pia wameendelea kubadilisha game kwa kiasi kikubwa sana na kuongeza kitu cha kiutofauti katika game na kufanya pia iendelee kuonekana ni moja kati ya kiwanda cha music ambacho kinatoa sound ambayo ni ya kiutofauti sana nchini Afrika, naweza kusema, ambako hapa nikizungumza nchini Afrika basi ni kwenye nchi zote ambazo zipo hapa Afrika. So kuna hii video ambayo ina make headline sana ikimuonesha Zuchu bwana akifanya jambo hili ambayo kiukweli limeweza kuwashtusha watu wengi sana na pia kutokuwapendezesha watu wengi sana, kwa sababu likiwa linamhit mtoto mdogo ambaye huyu si mwingine bali ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Nasib Junior. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni video ambayo of course imeweza kupostiwa katika upande wa Snapchat, na aliyeposti bwana ni mamake mzazi wa huyu mtoto ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna. So aliyeposti bwana ni Tanasha Donna, na almost aliweza kuiposti akiwa na madhumuni kabisa kutokana na kitu ambacho mtoto wake ameweza kukiexperience baada ya kuweza kufanyiwa hivi na mpenzi wa Diamond Platnumz wa sasa, na huyu si mwingine bali ni Zuchu, kutokana na kwamba Zuchu bwana aliweza kutua Kenya very soon hapa baada ya ruti zake nini, baada ya kutua Kenya bwana, kwa sababu hawa ni majirani, so akaona so kesi kuweza kujoin up au kulink up bwana kwa mpenzi wake alikuwa mpenzi wake wa zamani ambaye anaitwa Tanasha Donna, ambaye huyu bwana ni mpenzi wake wa zamani wa Diamond Platnumz, japokuwa pia ameweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto na vitu kama hizo. So baada ya kuweza kulink up pale kuna jambo ambalo limeweza kuendelea, kwa sababu mtoto bwana wa Tanasha Donna alikuwa amekuja kuweza kumlaki na vitu kama hizo, kuweza kumsalimia Zuchu, lakini reaction za Zuchu ziliweza kuonekana direct kwamba ameweza kumchukia sana huyu mtoto, na sababu bwana hazijaweza kueleweka ni kwa nini ameweza kumfanyia kitendo kama hichi, kwa sababu ameweza kumsukuma kwa kiasi kikubwa sana. Yani ule msukumo aliomsukuma ule mtoto basi ni msukumo ambao ni wa kudhamiria kabisa kwamba hahitaji kuweza kusogea karibu na huyu mtoto, na hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba yuko na jealous fulani hivi baina yake yeye na huyu mtoto, lakini pia huenda ikawa na Tanasha pia. So watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba ni nini ambacho kimeweza kuhappen kwa Zuchu na kwa nini ameweza kufikia hatua kama hii, kwa sababu way back alikuwa hana vitu kama hizi na alikuwa ni mtu ambaye ana appreciate sana watoto ambao wameweza kupatikana kwa Diamond Platnumz na amekuwa akiwakubali kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So obvious bwana, hii kitu imeweza kuzua mjadala ambao ni mkubwa sana, lakini pia kuweza kuwashangaza pia watu wengi sana, kwa sababu hawaku expect kwamba Zuchu anaweza kafikia hatua kama hii ya kuweza kumfanyia mtoto namna kama hii, kwa sababu huu ni kama vile kaukatili fulani hivi ambako anakuwa anamfanyia, anakuwa anamnyanyasa mtoto kuweza kumpatia uhuru pia wa kuweza kujieleza, lakini pia kuweza kumwogopa, kwa sababu Reaction ya video inavyoonyesha kwamba baada tu ya mtoto kuweza kusukumwa alianza kuwa mnyonge sana na kuweza kuondoka lile eneo na kwenda kujitenga kabisa, akiona kwamba hapa huenda pakawa sio mahali ambapo ni salama zaidi kwake. So hii kitu bwana imeweza kuonekana na watu wengi wameweza ku connect dot kwamba kwa nini Zuchu amefika stage kama hii, na wengi kukumbuka kwamba kumbe Zuchu yuko na wimbo wake wa kila siku ambao huwa mara nyingi anamwimbiaga mpenzi wake ambaye anaitwa Diamond Platnumz, kuhakikisha kwamba anampatia watoto au sio bana, lakini pia kuweza kumuoa. Ni moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza mara kwa mara, akiviweka wazi kwamba anahitaji kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuolewa pia na Diamond Platnumz kwa sababu ndiye ambaye wako kwenye relationship ya kimapenzi for this time around. So hii kitu imekuwa ni moja kati ya issue ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiintegrate kwa namna moja nyingine, lakini pia akiwa akiskip siku hadi siku zinazidi kwenda, hatuoni majibu yake ambayo yako straight up kuweza kuonesha either ataweza kumuoa, lakini pia ataweza kumpatia mtoto na vitu kama hizo. So hii imeweza kumdevelop Zuchu katika namna nyingine zaidi ya kuanza kuwachukia watoto wa Diamond Platnumz, akiona kama hawa ndio ambao wanakuwa wanamzibia riziki yeye kuweza kupata mtoto mwingine na Diamond Platnumz, kwamba akiamini atashindwa labda kuweza kuwalea au kuwapa ile careness au treatment ambayo ni the same kama ambavyo anatoa right now kwa watoto wa Zari the Boss Lady ambao wako wawili, Tiffah na Nillan, lakini pia na kwa upande wa huku kwa upande wa Tanasha Donna ambaye mtoto wake anaitwa Nasib Junior. So hivi ni vitu ambavyo Zuchu ameanza kujiuliza sana, na hivi ndivyo ambavyo ameweza kudevelop ile negative attitude kwa upande wake au mtazamo ambao unakuwa ni hasi baina ya hawa watoto ambao ameweza kuwapata Diamond Platnumz kwa mwanamke kama vile Tanasha, lakini pia kwa mwanamke pia kama vile Zari the Boss Lady. Na hivi ni vitu ambavyo of course vimeanza kuzua jambo zito zaidi la Zuchu kuweza kubadilika kitabia na kuweza kujikuta kwamba yuko na means kama hii. So hivi vitu bwana vimeweza kumfanya hata Tanasha Donna kuweza kuchukiza sana sana, la sivyo akaweza kujikuta kwamba anaanza kuposti video kama ile, lakini pia kushusha maneno mengi sana yakimdedicate Zuchu kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya, lakini pia kuweza kutoboa siri nzito kwamba kwa hichi alichokifanya basi yeye mwenyewe ataweza kupigana kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba Zuchu hawezi kuolewa na Diamond Platnumz kwa namna yoyote ile. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So of course bwana, hii kitu inaenda kuleta attention ambayo inakuwa kitu tofauti sana, lakini pia kuweza kumfanya pia hata competition au ugomvi mkubwa wa Zari the Boss Lady, Tanasha Donna na Zuchu uzidi kuwa mkubwa sana, kwa sababu Tanasha Donna obviously ataenda kuonesha ushirikiano mkubwa sana kwa Zari the Boss Lady kuweza kumtenga Zuchu ambaye hawa bwana alikuwa na union yao ya kwa pamoja, kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, ila kwa hapa alipofikia wanaona kabisa kama Zuchu amekuwa hivi, basi direct anaweza kawafanyia pia hichi kitendo hata watoto wake ambao Zari the Boss Lady ameweza kuwapata na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.